Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke, asija kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akasadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo. Nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake.
Basi.
So Jesus came again into Cana of Galilee, where he made the water wine. And there was a certain nobleman whose son was sick at Capernaum. When he heard that Jesus was come out of Judea into Galilee, he went unto him and besought him that he would come down and heal his son, for he was at the point of death. Then said Jesus unto him, Except ye see signs and wonders, ye will not believe. The nobleman saith unto him, Sir, come down, lest my child die. Jesus saith unto him, Go thy way, thy son liveth. And the man believed the word that Jesus had spoken unto him, and he went his way. And as he was now going down, his servants met him and told him, saying, Thy son liveth. Then inquired he of them the hour when he began to amend. And they said unto him, Yesterday at the seventh hour the fever left him. So the father knew that it was at the same hour in the which Jesus said unto him, Thy son liveth. And himself believed, and his whole house.
Haleluya!
Hallelujah.
Acheni Yesu afanye kazi.
For Jesus to work,
Mhubiri, unapoongoza dhamiri yako kuongoza mtu, ni kumuonya, ni kumfundisha.
as a preacher, whenever you are guided in your consciousness, be it a warning or teaching him,
Usiwe na huruma zako za kibinadamu.
don't have your human mercy.
Moyoni umehimizwa na Mungu, mtu huyu ni umfundishe.
In your heart, you're driven to teach.
Alafu wewe ingiza huruma zako, maana waogopa tai yake kubwa.
Then you get your mercy because you fear his big time.
Mfundishe kadri unavyoongozwa na dhamiri hapa ndani.
Teach him how you are guided by your consciousness.
Wasikia mtu huyu
You feel like this person,
yaweza kuwa hana kupenda wa nyumbani mwake.
maybe he doesn't love his partner.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfundishe sawa sawa na unavyosikia moyoni.
Teach him properly.
Maana hata ukaomba kwa huruma zako Mungu hatafanya kazi.
Because however you pray because of a mercy, God won't work.
Kesho moyo wake utakuwa mzito, maana hata hakutafanyika kitu.
Tomorrow his heart will be so stiff because nothing will happen.
Atakosa kuamini, maana umemuongoza kwa akili zako, kwa huruma zako.
He'll fail to believe because you've guided him because of your mercy.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yesu akamwambia,
Jesus told him
yeye ametaka Yesu ashuke aende naye mpaka huko Kapernaumu, safari ya siku nzima.
he wanted Jesus to come down and go with him to Capernaum, a whole day journey.
Na Yesu ana kazi zake nyingi hapo.
And Jesus was so committed and busy.
Ta nafasi ya kufunga macho hakuna.
He didn't even have a chance to close the eyes.
Ikiwa ta nafasi ya kufunga macho waombe mtu hamna, itakuwa ya kushuka uende mpaka Kapernaumu?
At least no chance for him to close the eyes. Now what about coming down and walking down to Capernaum?
Hakuna. No time.
No time.
Enda, mwanao amepona.
You go, your child liveth.
Baba hakuwa na maswali, akajaliwa kutii, akashika njia.
The father didn't have questions. He was unable to obey.
Kinasema alipoambiwa nenda mwanao amepona, kinasema akashika njia.
He took the way. The Bible says, when he was told, you go, your child lives. The Bible says he took the way.
Ni akida na mamlaka yake na madaraka yake.
This is a noble man with his rank, called a judge, one with a rank.
Anaitwa akida, maana yake ni mtu mwenye cheo, lakini akatii Yesu alilomwambia.
But he obeyed what Jesus told him.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu aaminie huyu, maneno asemayo ni ya Mungu,
One believing, he says the word of God
na atii, akijua hili niliongozwa ni la Mungu, ni la Yesu Kristo, na atii, atapata.
and obeying them, knowing I was guiding the word of God. It is of Jesus Christ, and obey, he shall receive.
Atapata.
He shall receive.
Haleluya!
Hallelujah.
Wengi wanakosa maana wanataka waongozwe vile watakavyo wao,
Many are missing because they want to be guided as they wish,
si vile Yesu anavyotaka.
not how Jesus wants.
Wajapoongozwa vile Yesu anavyoongoza, anavyotaka, hawana kutii.
Whenever they are guided how Jesus wants them to be, they don't obey.
Wanataka waheshimiwe, wahurumiwe.
They want to be honored and be sympathized with.
Huruma za mhubiri si kitu, lakini huruma za Bwana Yesu ndio zinaokoa.
The mercy of the preachers are nothing, but the mercy of Jesus is what saves.
Enda, mwanao amepona.
You go, your child lives.
Alipotii huruma za Bwana Yesu, mwana akapona.
When you obey the mercy of Jesus, the child was healed.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.